Majaliwa ni mtoto wako wangapi?
Ni mtoto wangu wa kwanza.
Mtoto wako wa kwanza. Na jana tulipata nafasi ya kuweza kupiga story na mama yake akiwa kule kule mkoani Kagera.
Ndio. Mkoani Kagera.
Tulizungumza naye kwa njia ya simu, na katika mazungumzo yetu alituambia baba yake yupo huko huko Dar es Salaam, ila mimi na baba yake kwa sasa tunaishi mbali mbali, mmetengana.
Ndio. Tofauti ya ndio.
Na okay, sawa.
Na hapo ndo tatizo linapoanzia.
Tatizo linapoanzia vipi?
Nitamwambia baadaye mzee.
Haya, huko tutakuja. Yaani mimi nilivyosema ulikuwa katika hali gani? Kwa mfano kama mimi nawaza kwamba kwa nilivyoona tu ile taarifa, yani Majaliwa kama angekuwa ndo namuona yuko mbele yangu hapa. Unajua ile yani unapata hamu ya kuweza kumhug, kumpongeza na vitu kama.
Kumpongeza Nilitamani.
Na ndio maana hata leo hii tunaona makampuni kama hivyo wanavyosema tunampa milioni 5. Yani ile ni hug, unajua ile.
Ya.
Ehe, yani kumuonyesha kumpongeza yule mtoto, asante.
Ya. Mpaka dakika hii natamani nimuone. Yani mpaka dakika hii yani
Ndio maana nitamani kujua hali gani imekujia baada ya kuona ile tu.
nilitamani nimuone, nimpongeze. Nilifurahi kwanza kuona nimempata mtoto jasiri wa namna ile, na nikatamani kweli nimuone, yani mpaka dakika hii natamani nimuone. Lakini bado sijaona.
Haukupata nafasi ya kuzungumza naye baada ya tukio mpaka leo hii?
Mpaka dakika hii sijaongea naye. Sina namba yake ya simu, hana namba yangu, kwa sababu mimi Majaliwa nimeongea naye mwishoni mwa mwezi wa 8 kuelekea mwezi wa 9, nikiwa natumia laini ya Voda.
Okay.
Laini ya Voda ambayo wao wanayo kule ikawa imefanya nini? Ikawa imepotea. Kwa hiyo nikatumia laini ya Halotel ambayo bado walikuwa bado hawajapata, na ambayo nimewatumia, lakini sasa walioipata bado nafikiri yeye haijamfikia, kwa sababu laini hii kaipata mama yake na kwa kumtumia mimi baada ya taarifa hiyo. Ndivyo ilivyo.
Huyu bwana mmoja alikuwa na swali kabla sijaenda
Mimi nilikuwa swali langu lilikuwa moja, na kwa taarifa jana tulivyoongea na mama mzazi au mama Majaliwa, uliondoka Majaliwa akiwa mdogo.
Ndio. Ndio.
Nataka kujua kwenye makuzi yake ulipata kujua utundu au namna alivyokuwa anajishughulisha ikakupa picha ya kusema mwanangu ujasiri, lakini namna alivyokuwa anamlea na picha fulani, ulibahatika kuona picha ya utundu wake? Hilo la kwanza.
Ndio. Majaliwa nimebahatika kujua kwamba Majaliwa ni mtundu kwa namna moja au nyingine. Japo sijawa naye katika makuzi yake, lakini mambo kadha ambayo ameyafanya nilikuwa napata taarifa zake, kwa sababu si kwamba niko mbali nao kivile. Naweza siishi nao, lakini bado katika taarifa, kujuliana hali, kusaidiana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu yule ni mwanangu.
Mnawasiliana.
Siwezi kuwaweka mbali. Kwa hiyo nilikuwa napata taarifa zake.
Haya, na Majaliwa tumeona na umri wa miaka 20.
Ndio.
Tumeona anaanza kupokea zawadi nyingi, pesa, bidhaa kama pikipiki.
Ndio.
Tumeona Majaliwa sasa hivi anaanza kupokea bidhaa nyingi, zawadi.
Zawadi.
Wengine wanatuma milioni, milioni 5, pesa nyingi anaanza kupokea, na kijana umri wake bado mdogo, na kuna zawadi hadi ya pikipiki. Wewe kama mzazi una play part gani sasa, kwanza kumshauri mtoto, lakini pia kumhakikishia kuwa pesa anazopata basi ajiwekezee au ije kwa faida kwake au kwenu nyinyi wazazi, kwa sababu kipindi hichi kwa umri wake na mali anazopokea nafikiri anahitaji sana ushauri wa mtu wa karibu, mtu mzima. Sasa wewe kama mzazi una play part gani kwenye hizi zawadi anazopokea mtoto wako?
Ningekuwa nabahatika kumuona ni kwamba lazima ningemwandalia mazingira ambayo najua kwamba kesho na kesho kutwa Majaliwa hawezi kurejea kwenye mazingira ambayo amekulia. Anachokipata tungeshirikiana mimi na familia ambayo naimiliki na mama na mzazi mwenzangu, tukaangalia kama ni kuiweka pesa yake aikute wakati anaendelea kukua, sawa. Tukaangalia tukachukua, tutaangalia kitu ambacho kimepatikana, kipi tumuhifadhie, kipi kiwasaidie, kwa sababu bado ana wadogo zake nyuma, umenielewa?
Okay.
Alafu sisi wazazi wake kiukweli sisi maisha yetu ni ya kawaida sana.
Hata mama jana
Mama jana alisema kwamba sababu ya baba Majaliwa kuondoka na kuja Dar es Salaam ni kwa ajili ya kutafuta maisha.
Ni maisha magumu.
Ni hiyo tu.
Ni hilo tu. Sisi maisha yetu ni ya kawaida sana. Kwa hiyo kwa sababu Mungu tayari ashalikadiria hili, ni kwamba kikubwa tungelimwekea yeye, lakini kidogo tungeshiriki sisi kama familia kwamba tuwalee vipi wadogo zake pamoja na familia kwa ujumla, ili hususa kuwapushi wadogo zake, kwa sababu Ni kwamba kinachoingia ndani ya familia ni kwa ajili ya familia, si kwa ajili ya kitu kingine. Na familia ni kwa sababu ni malezi, ni afya, vitu vya mpaka watu wanafikia katika elimu, mpaka watu wanafikia katika hali ya kujitambua kama Majaliwa, basi hivyo.
Baba Majaliwa, mimi nilikuwa nataka kujua tu kuhusiana na baada ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan anatoa maelekezo sasa kwamba Bwana Majaliwa sasa aingie kwenye jeshi la
Zimamoto na uokoaji.
Zimamoto na uokoaji. Mapokeo yako yalikuwaje baada ya waziri mkuu anatangaza sasa kwamba kijana huyu anapewa maelekezo kuingia kwenye jeshi la zimamoto na uokoaji?
Na sasa ni sehemu ya jeshi.
Ni sehemu
Kwanza mimi binafsi nilipokea kwa furaha, tena furaha isiyo kifani, kwa sababu naishukuru serikali, namshukuru Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu, kwa sababu mimi binafsi ni kama vile ni kama mtu kuwa umejitwisha mzigo.
Yeah.
Sasa kama ulikuwa kilo 500 unapungua unabaki 400. Anapotoka Majaliwa akapata nafasi kama hiyo, ina maana serikali imenipunguzia mzigo kwa namna moja
Mzigo
Au
nyingine.
au nyingine.
nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo nilipokea kwa furaha sana, mpaka dakika hii naendelea kuliona kwamba lina thamani kubwa.
Washaanza kupigia wewe Dr. T, washaanza kupigia.
Sawa sawa.
Unaona?
Sawa, mimi na mawili ya kumalizia
Yeah.
Ndio.
ya mwisho. La kwanza, maisha ndiyo yalikufungisha safari kutoka Bukoba na kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha.
Dar es Salaam. Ndio.
Sababu ilikuwa ni hiyo.
Ni hiyo tu.
Kijana wako Majaliwa ameyaleta maisha.
Asante, tumshukuru Mungu.
Amina.
Yeah.
Familia inaweza ikarudi endapo mnakaa pamoja.
Mimi na Mama Majaliwa. Mimi na Mama Majaliwa ni kwamba tumetengana katika swala zima la kwamba tuko katika masuala mazima ya kushiriki katika mambo ya ndoa na nini, lakini mimi na Mama Majaliwa ni kwamba tuko pamoja sana, yani sana. Hayuko mbali na mimi na mimi siko mbali naye katika masuala mazima ya familia, masuala mazima ya kujua kwamba leo kuna nini, kesho ikoje. Tunashirikiana kuweza kupanga familia yetu kwamba kesho inaweza ikawaje. Tulikuwa mimi mwenyewe binafsi, Mama Majaliwa alikuwa ananiambia Majaliwa ni mtu mtundu mtundu wa maji. Mimi nikamwambia hapana, ngoja nijibidishe Mungu, kama siku akinijalia mimi nataka Majaliwa tumpeleke VETA, alau awe na kitu katika kichwa chake ambacho kesho na kesho kutwa mimi kama sipo anaweza
Yeah.
Ataweza kufanya.
akawasaidia wadogo zake. Unaona?
Sawa. Kwa hiyo swali langu linarudi pale pale.
Ndio.
Uko tayari kama itapatikana nafasi?
Unaona bado sijajibiwa vizuri. Majaliwa ameshayaleta maisha.
Yaani kwa hiki kilichotokea, kuna nafasi ya wewe na mama Majaliwa kurudi kuwa mama na baba wazazi na kuishi pamoja, kushiriki kama mke na mume. Unaona nafasi hiyo ipo?
Sasa kwa sasa hivi haipo, na sababu kubwa ni hii.
Ndio.
Mimi wakati naondokana na Mama Majaliwa tulikuwa tukutengana, ila kwa sababu ya maisha kwa namna
Ya maisha,
Maisha.
moja au
mbio za
Kuja
nyingine.
maisha.
kutafuta.
Lakini mimi niliondoka sikurudi. Umenielewa? Mbali na kwamba niliendelea kushirikiana naye, nikijitahidi nikapata 100 500 naituma, hivyo maisha ya namna hiyo.
Unamtumia.
Na alisema jana. Alisema jana.
Lakini maisha yakaendelea kuwa magumu kwa namna moja au nyingine.
Nyingine.
Mama Majaliwa tukiwa bado hatujafunga ndoa. Umenielewa?
Okay.
Aliendelea kuwa peke yake na mimi nikawa peke yangu. Hatimaye unajua ubinadamu. Binadamu akajikuta
Unyonge.
Akapata mwenzie
unyonge.
Kama
na wewe ukapata mwenzio.
Upweke.
Wa kwanza kupata mwenzie nani? Ambaye wa kwanza.
Mwijaku.
Ndio swali muhimu sana nyinyi.
Kwa ufupi anachotujibu Baba Majaliwa ni kwamba hilo swala
Kwa ufupi baba.
Haliwezekani.
haliwezekani kwa sasa.
Tayari Baba Majaliwa na mke wako.
Ana mwingine na yule ana mwingine.
Na Mama Majaliwa na
Yeah.
Ana
mtu mwingine.
Ana mwingine.
mume wako.
Sawa.
Lakini humu katikati mimi na Mama Majaliwa hatuna mpasuko wowote.
Wowote.
Kwa sababu hawajagombana.
Haya. Ni